Mimi niliona wakati Dr. William Samoei Ruto amekuwa kwa 100 years centenary ya PAG, Pentecostal Churches of Kenya, wakicelebrate 100 years anniversary pale Nyang'ori, na Dr. William Samoei Ruto kama president akakuwa hapo, na kama watu wa Vihiga tukataka tusikie Prime Cabinet Secretary ambaye ni mmoja wetu kutoka Vihiga anasema nini mbele ya president, na tukafikiri Prime Cabinet Secretary atatutetea kama watu wa Vihiga kwa zile shida ambazo tuko nazo Vihiga, kwa sababu president akija katika mtaa yenu, it is an opportunity for you to use that chance to tell you the president vitu ambazo zinahusu kaunti yenu. Lakini hatukuona Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akitumia hiyo chance kutetea Vihiga County. Ile kitu Musalia Mudavadi alisema mbele ya Ruto, alisema kwamba yeye ni Foreign Affairs Minister, na akiwa Foreign Affairs Minister anakaa kwa National Security Council, na akaambia watu wa Vihiga kwamba yeye akipoteza hiyo nafasi ya National Security Council ni watu wa Vihiga watakuwa wamepoteza. It was very sad to hear the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akiongea mambo kama hiyo mbele ya president na mbele ya watu wa Vihiga. Yaani watu wa Vihiga tunatosheka tu na nafasi ya National Security Council. Yaani watu wa Vihiga tunakula nafasi ya National Security Council. Yaani Mudavadi akipoteza nafasi ya National Security Council, sisi watu wa Vihiga tumepoteza. Seriously. Seriously kabisa. Yaani maendeleo, Raila ameingia kwa serikali, maendeleo inaenda kule Luo Nyanza. Barabara zinajengwa huko, stadium zinajengwa huko, vitu zinatengenezwa huko. Lakini sisi Mudavadi anasema tutosheke na nafasi ya National Security Council. Wale watu tulisikia wakiongea pale wakitetea Vihiga County kwa mambo ya maendeleo walikuwa kama Senator Godfrey Osotsi na wengine. Lakini Mudavadi yeye alitetea nafasi yake ya National Security Council, akasema yeye ati akipoteza hiyo nafasi ni Waluhya tumepoteza nafasi ya National Security Council. Kwani Waluhya wale wako kule wale wako huku vijijini wanajua mambo ya National Security Council? Mluhya yule ambaye analala njaa, ule ambaye hawezi fikia matibabu, ule ambaye watoto wake hawezi pata kibarua, hawezi pata kazi, National Security Council inamuhusu nini? Inamuhusu nini? Hii mambo Mudavadi anatuambia mambo ya National Security Council. Na mimi nataka kuambia Mudavadi, sisi priorities zetu kama watu wa Vihiga ni mambo ya matibabu, mambo ya masomo, mambo ya chakula, vitu kama hizo, na mambo ya ajira kwa vijana, sio mambo ya National Security Council. Hii nafasi yako ya National Security Council, kama unaweza uzia mtu na atupatie kazi, atupatie matibabu, uza. Hatutaki hiyo Mudavadi, uza hiyo. Kama unaweza uzia hata Ruto, umwambie hii nafasi ya National Security Council chukua, but upatie watu wa Vihiga barabara na hospitali. Fanya hivyo Mudavadi. Hatuna haja na hiyo. Hatuna haja na nafasi ya National Security Council. Raila hakai kwa National Security Council, but maendeleo inaenda Luo Nyanza. Watu wa Luo Nyanza hawataki mambo ya National Security Council, hawataki Raila hakai kwa National Security Council. Wanataka barabara, wanataka stadium, wanataka maji. Mbona wewe Mudavadi usifikirie kama viongozi wengine, kama akina Raila na viongozi wengine? Mbona wewe unafikiria kwamba wewe ukiwa hapo comfortable kwa nafasi ya National Security Council ati Waluhya tuko sawa?
Akishiba ametukulia sisi.
Yaani wewe unafikiria kwamba wewe ukishiba sisi tumekula. Yaani wewe unakula kwa niaba yetu. Eh? Na kuna mtu alisema Kwamba kama Mudavadi kama ameshiba hasumbui, na mimi naona ni hivyo. Wewe yani bora umeshiba wewe Mudavadi husumbui. Mpaka unakuja kututusi, unatuambia tutosheke na nafasi ya National Security Council. Bwana Mudavadi. Bwana Mudavadi, inafaa uheshimu jamii ya Waluhya. Mbona unatendea Waluhya hivyo Mudavadi? Why do you hate Luhyas? Mudavadi, why do you hate Luhyas? Mpaka unawaambia kule nafasi ya National Security Council waache maendeleo iende kwa Wakikuyu na kwa Wajaluo. Unaambia Waluhya hivyo. Ati watosheke tu na nafasi ya National Security Council. Mimi nakuambia Bwana Mudavadi kwamba ile siasa ambayo wewe unacheza ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Na sisi kama jamii ya Mulembe tumevumilia watu kama wewe for several years. Na tumekuvumilia several years, tukasema huyu mtoto ni orphan. Mudavadi Wycliffe ni orphan. Wacha kule nafasi ya baba yako. Umekula hiyo nafasi miaka mingi. Sasa si utuachie nafasi Waluhya pia sisi tujitafutie maslahi yetu Bwana Mudavadi. Tuachie, wewe ulisaini, wewe Mudavadi ulisaini MOU na UDA. Hiyo MOU hata kama hauna, mimi naweza kupa copy, niko nayo. I can give you a copy. Hiyo MOU ukasign 1000 kilometers of roads in Western. Vihiga tumepata kilomita hata 5 ziko, ama Western ziko hata kilomita 5. Ukasaini 30% ya serikali shares. 30% shares kwa serikali. 30% ya CS 22 ni ngapi? 7. Tuko na CS 7 Western, Mudavadi. Na tunaelekea 2027. 30% ya 52 principal secretaries ni 14. Tuko na 14 principal secretaries in Western, Bwana Mudavadi. 30% ya 180 parastatal heads ni 60. Bwana Mudavadi, Western tuko na 60 parastatal heads. Na unakuja kutuambia hapa National Security Council, mani nzindi karamu National Security Council kenekana mu inafasi nigota mani mwakugotiza. What are you telling us, Bwana Mudavadi, surely? Bwana Mudavadi, I want to tell you that wewe pia utuachie nafasi kama jamii ya Mulembe. Sisi hatuna shida na wewe, we respect you. Wewe ni kiongozi katika jamii yetu ya Mulembe, we respect you, but pia utupatie nafasi. Kuna viongozi ambao wamejitokeza Western, viongozi wachanga, Bwana Mudavadi wapatie nafasi. Hawa viongozi wachanga wamejitokeza Western mpaka Vihiga, si ati tuko na vacuum ya uongozi. Tuko na Vihiga, tuko na viongozi, tuko na kina Godfrey Osotsi, viongozi wachanga. Bwana Mudavadi, patia viongozi wachanga nafasi pia waongee na watutafutie, kwa sababu wewe tumekupatia muda miaka mingi na tulikuwa unataka upanguze machozi ya baba yako na umepanguza miaka mingi. Haiwezi kuwa ati hiyo machozi mpaka waleo haijakauka, ilikauka kitambo, Bwana Mudavadi. So mimi namaliza kwa kusema Bwana Mudavadi, watu wa Vihiga priorities zao sio nafasi ya National Security Council, na priority ya watu wa Vihiga wanataka wapata maendeleo kama ile maendeleo ambayo inaenda Luo Nyanza. Tuko na haja na hospitali, tuko na haja na barabara, tuko na haja na shule. Ukiingia kule vijijini kule Vihiga County, watu bado wanaishi katika umaskini, umaskini, fukara, fukara kabisa. Kuna watu wengine hata ukienda mpaka kule chini Muhudu kule chini kabisa, uingie ndani, watu hata hajawahi ona gari katika maisha yao, kwa sababu hakuna barabara inapita. Na tunaambiwa tu na nafasi ya National Security Council, nafasi ya National Security Council. Bwana Mudavadi,
Akishiba sisi tumekula.
haiwezi kuwa wewe ukishiba sisi tumeshiba. Tunasema katika Kiluhya kwamba you must know when to leave the dance floor. You must know when to leave the dance floor. Ama wacha nikuambie kwa Kitiriki, Mudavadi, ndio uelewe. Muvini avina muse khabiri tawe. Asante.
Khabili tawe.